Mambo vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na kama kawaida, ni furaha yangu kuwaletea video mpya kila wiki. Ninapakia video mpya kila wiki hapa. Na chaneli yangu inahusu mambo yote ambayo yanahusu nywele za kiasili. Yaani hapa ninakuelimisha na ninakuletea video kila wiki ambazo zinakusaidia wewe katika ukuzaji na uleaji wa nywele zako za kiasili. Na pia ukitazama hii video itakupa maarifa ambayo yatakusaidia sana katika uotaji wa nywele zako za kiasili. Kwa hivyo kwenye chaneli yangu ninafanya mambo mengi, mambo mbalimbali ambayo yanahusu nywele za kiasili, na ninachokisema hapa ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kuweza kukuza nywele zake na zikaweze kupendeza na zikaweze kuwa bora zaidi. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kufanya DIY ya kutengeneza maji ya karafuu. Maji ya karafuu yana umuhimu sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili. Kwa hivyo ni furaha yangu sana kwamba kwa kutazama hii video utaweza kupata maarifa ambayo yatakusaidia wewe mtazamaji. Na siku ya leo, kama ni siku yako ya kwanza kuja hapa, ninakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe ili ukaweze kujumuika nasi, na pia ukaweze kugonga like pale, na pia bila kusahau kuacha nini ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe. Kwa hivyo hii ndio karafuu yangu na nina maji. Kwa hivyo tunaenda kuilowesha kwenye maji, na unajua lengo ni kwamba hiyo karafuu inaenda kukaa kwenye hayo maji kwa muda, alafu baadaye tutayatumia hayo maji kufanya nini? Kunyunyuzia kwenye nywele zetu za kiasili. Kwa hivyo nishamaliza na nimeloa karafuu yenyewe kwenye maji, alafu sasa ninaenda kuifunika vizuri na ninaenda kuiweka kwa muda wa siku 3. Wengine wanaweka kwa siku moja ama kwa masaa, au wengine wanaichemsha, lakini mimi singependa kuchemsha. Nahisi kwamba ukichemsha utakuwa umeua vitamini ambazo ni muhimu sana za kukusaidia kwenye nywele zako za kiasili. Kwa hivyo ipo tayari unavyoona hapa, baada ya siku ngapi? Siku 3. Karafuu yangu unaona sasa vile inakaa, inakaa kama chai ya rangi. Kwa hivyo ipo tayari. Jamani wapenzi, mnajua kwamba karafuu ni muhimu sana, na kuna video ambazo za awali ambazo nimezirekodi nikiwaonyesha jinsi ambavyo unaweza tengeneza mafuta ya karafuu. Mafuta ya karafuu yamekuwa ya muhimu sana na msaada mkubwa sana kwenye nywele zangu. Ndio maana ninaamini na najua kwamba haya maji hata kama ni siku yangu ya kwanza kujaribu kwamba yatakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa hivyo baada ya kutengeneza haya maji, ninaiweka kwenye hii chupa yangu ambayo inanisaidia kuweza kunyunyuzia kwenye nywele zangu kwa kiurahisi sana. Alafu pia mimi ninapenda kuongeza mafuta sasa. Naongeza mafuta ambayo ni huwa nayatumia kwenye nywele zangu. Kwa hivyo unaweza ongeza mafuta yale yoyote ambayo unayapenda ambayo unapaka kwenye nywele zako. Kwa hivyo nimesikia kwamba watu wengine wanasema, oh, karafuu inafanya nywele yako inakuwa kavu ama nini. Ila sasa mimi nimeamua kuongezea mafuta ili nione kama itakuwa kavu ama haitakuwa kavu. Lakini kile ambacho ningependa kusema hapa ni kwamba mimi wakati nilinyunyuzia haya maji kwenye nywele yangu sikuweza kuhisi ama kuona kwamba nywele yangu imekuwa kavu. Nywele yangu ilikuwa tu inapendeza na ilikuwa nzuri. Kwa hivyo Nimeweka maji yangu kule nje juani ili jua likaweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba mafuta na maji yanachanganyika vizuri. Na nilivyotangulia kusema pale awali kwamba mimi sichemshi karafuu yangu, na ndio maana nimeweka juani ili mafuta na maji yakaweze kuchanganyika vizuri. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo, kile ambacho naenda kufanya hapa ni kwamba ninanyunyuzia karafuu kwenye nywele zangu. Na watu wengi nimeona kwamba wananyunyuzia maji ya karafuu kwenye nywele zao badala ya kunyunyiza kwenye utosi. Utosi ndio sehemu ambayo nywele zinaota kutoka pale. Kwa hivyo ni vyema sana ukiweza kunyunyuzia kwenye utosi wako. Maji unaweka kwenye utosi wako kwa sababu nywele zinaota kutoka pale. Ndio maana sielewi watu wengine wakinyunyuzia kwenye nywele zao tu na nywele zinamea kutoka utosini. Kwa hivyo mimi hapa nanyunyuzia kwenye utosi, alafu nina masaji ili kuhakikisha kwamba utosi wangu unaweza kufyonza hayo maji. Alafu pia ninahakikisha kwamba ninaitwist tu nywele yangu na ninaenda kwa sehemu nyingine. Kwa hivyo niliamua ninafanya kwa sehemu ndogo ndogo ili ikaweze kuwa rahisi kwangu kuweza kunyunyuzia yale maji. Ninaomba mpenzi mtazamaji, kama umewahi jaribu haya maji kunyunyuzia kwenye nywele zako, matokeo yalikuwa vipi? Ukaweza kunijulisha pale chini kwenye sehemu ya ujumbe, ama ni siku yako ya kwanza kujua haya maarifa au kuona video kama hii. Pia naomba ukaweze kunijulisha, na kama umewahi fanya, matokeo yalikuwa vipi. Lakini ninachokifahamu ni kwamba kutoka kwa zile video ambazo nimezitengeneza hapo awali kuhusu mafuta ya karafuu, nimeona matokeo makubwa sana. Kwa hivyo ninaamini kwamba hata haya maji yatanipa matokeo ambayo ni mazuri. Na haya maji nakwambia, karafuu inanukia vizuri, haina harufu mbaya. Na ninajua kwamba baada ya kunyunyuzia haya maji, baada kama ya siku moja niliweza tena kuyatumia tena, kwa sababu nilikuwa napenda tu harufu yake, inanukia vizuri, inapendeza. Nakwambia rafiki yangu, hivi vitu ambavyo ninavyovifanya hapa kwenye channel yangu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimejaribu pia, ninaona kwamba vinasaidia nywele yangu, na pia singependa kuwa mbinafsi, nakwambia ili pia wewe ukaweze kujaribu na labda zitakusaidia. Na ningependa ujue kwamba katika ukuzaji wa nywele za kiasili, unahitaji kuwa na mwendelezo na unahitaji kuwa makini. Kwa hivyo haya maji hata ukiyatengeneza, usitarajie kwamba utatengeneza siku moja alafu unyunyuzie alafu utarajie kwamba utapata matokeo papo kwa hapo. Haitawezekana. Utahitaji mwendelezo, utahitaji kufanya kwa muda na uwe na uvumilivu, na pia ukaweze kulinda nywele zako vizuri, na hapo tu ndio utapata matokeo mazuri.
Rafiki yangu kipenzi, karibu tunafika mwisho wa hii video. Natumai kwamba umejielimisha na kuna mambo mengi ambayo umejifunza kutoka kwenye hii video, na ninatumai kwamba kwa kufanya hivi unaweza pata suluhisho kwa changamoto ile yote ambayo unaweza kuwa unapitia kuhusu nywele yako. Na unajua kwamba kuna mambo mengi ambayo ni ya kujifunza kuhusu nywele za kiasili. Kwa hivyo unahitaji tu uvumilivu na kuweza kufanya moja baada ya nyingine. Na hakika ninajua kwamba utaweza kufikia malengo yako, utaweza kukuza nywele yako, utaweza kuwa na nywele ambayo inapendeza na inavutia. Kwa hivyo kila kitu kinawezekana. Unahitaji tu kuchukua hatua na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na unajua kwamba pia uhakikishe kwamba nywele zako unazilinda vizuri. Usiende salon ambapo unasukwa nywele yako, unasukwa kwa unaumwa na kichwa, wamevuta nywele zako. Unajua mitindo kama hiyo ni miharibifu na inaweza kuharibu nywele zako. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu. Kama hauja subscribe, hakikisha kwamba unabofya pale chini kwenye kitufe chekundu chenye kimeandikwa subscribe. Okay, see you in my next one.